Kitabu kile cha Amosi sura ile ya 9 na ule mstari wa 8. Kitabu kile cha Amosi sura ile ya 9 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: angalieni macho ya Bwana Mungu yanauangalia ufalme. Kuna mtu kapata hapo? Hebu soma.
Angalia ufalme wenye dhambi,
Ufalme upi? Ufalme upi? Ufalme upi? Si ndio? Si wenye dhambi ndio huo. Biblia inasema ufalme wenye. Okay, huu ufalme wenye dhambi ni ufalme upi? Hivi naongea na watu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Haya macho ya Mungu yanauangalia ufalme we. Hebu endelea kusoma pale tena mbele.
nami nitauangamiza.
Aha, kumbe katika kuuangalia huu ufalme wenye dhambi hauangalii kwa ajili ya kuusifia, anauangalia kwa namna ambavyo umekwenda kuleta athari. Athari ipi? Athari kwenye upande wa ufalme wake. Na anasema huu ufalme ambao ni ufalme wenye dhambi nitafanyaje? Nitauangamiza. Kwa nini auangamize ufalme wenye dhambi? Kwa sababu ni kikwazo kwenye ufalme wake. Halo? Ni kikwazo kwenye ufalme wake. Kwa hiyo kazi mojawapo ya ufalme wa Mungu ndani yako ni kuhakikisha unateketeza ufalme wenye. Sikiliza, hauwezi ukawa na ufalme wa Mungu wakati una dhambi. Hauwezi ukawa na ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauwezi kukaa ndani ya mtu mwenye dhambi. Ufalme wa Mungu hauwezi kukaa ndani ya mtu ambaye ana dhambi. Maana akiwa na dhambi ana ufalme mwingine. Ufalme wa Mungu huwaga hauna uhusiano na mtu mwenye dhambi. Sikiliza, na ndio maana kuna vitu vingine vinashindwa kutokea kwako. Kuna chembe-chembe ya dhambi. Kuna vitu vingine vinashindwa kutokea kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna asili iliyotengeneza dhambi, na kuna dhambi ya asili na kuna dhambi isiyo ya asili. Nasema hivi, hauwezi kuwa na dhambi pasipokuwa na ufalme uliotengeneza dhambi. Ni ufalme kutengeneza matokeo ya huo ufalme wa dhambi. Ufalme wa Mungu unahitaji haki. Ufalme wa Mungu unahitaji usawa. Ufalme wa Mungu unahitaji kweli. Uwe na uhakika kama uko ofisini ni mwongo. Ufalme wa shetani ndio unaotengeneza uongo. Kama ni mwimbaji na unaimba kwaya na unapiga gitara bezi kama bonge na kinanda kama ufalme wa Mungu hauko ndani. Maana kuna ufalme wa nini? Utaimba utaimba, utapiga utapiga, nitahubiri sitahubiri, nitakuwa mzee wa kanisa sio mzee wa kanisa. Ni upi ufalme uliopo ndani yangu? Lakini hapa nikisema niko kwa nani? Umeona sasa eh? Kitu gani kinachotokea? Oh, badala ya kumwadhimisha Mungu tunamwadhimisha shetani. Alafu shetani anasema wow, kazi yangu inaenda vizuri. Sikiliza nikwambie, usifikiri kitabu cha Amos anapozungumzia juu ya Mungu kuangalia ufalme wenye dhambi na anasema nitauteketeza. Hautaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 ule mstari wa 9 kama sikosei. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 na ule mstari wa 9. Umepata? Nisomee. Daktari naona leo uko sharp wewe na Biblia. Hebu mpeni mic pale basi. Aliye sharp kufungua na kusoma basi atakuwa anapata mic haraka haraka. Haya. Mathayo Mtakatifu sura ya
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 9 na unasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Nanyi msalipo salini hivi: Baba yetu. Sema Baba yetu. Alafu. Okay. Sasa twende pointi ya kwanza. Twende mahusiano yako na Mungu, mahusiano yako na Mungu katika ufalme wa Mungu kama baba. Mahusiano yako na Mungu katika ufalme, maana mahusiano yako na Mungu kama baba hayapo au yameondolewa. Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3. Unaweza kusoma?
Neno la Mungu linasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Inaashiria kwamba ufalme wa Mungu unapotaka kushuka lazima kuwepo na maandalizi. Watu wengi sana wamepoteza nafasi ya kifalme, wamepoteza nafasi ya uungu kama wana. Sikiliza kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 27, unaona uumbaji wa Mungu. Anamuumba mwanadamu, anamuumba mwanamume, anaumba mwanamke, alafu wanawapa uwezo wa kutawala viumbe vyote vilivyopo baharini, nchi kavu na angani.
Na Mwanzo hiyo sura ya 2 mstari wa 7 ndio Mungu anakwenda kumuumba mwanadamu katika mfumo wa mwili. Sasa check. Mwanamke ameumbwa sura ya kwanza na mwanaume ameumbwa sura ya kwanza. Mwanamke wa sura ya kwanza na mwanamke wa sura ya pili. Mwanamke wa sura ya pili kaongezewa kitu. Mwanamume wa sura ya pili kachomolewa, kapunguziwa. Wa sura ya mwanamke wa sura ya pili kaongezewa, ni tofauti na mwanamke wa sura ya kwanza, ila huyu kapunguziwa. Sasa sikiliza, kuna mwanaume wa sura ya kwanza na kuna mwanaume wa sura ya pili, na kuna mwanamke wa sura ya kwanza na kuna mwanamke wa sura ya pili. Mwanamke wa sura ya kwanza na mwanaume wa sura ya kwanza ni yupi? Mwanamke wa sura ya pili ni yupi? Na mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi? Na tofauti yao iko wapi? Sikiliza, amba nisikilize tu leo, nataka niwafundishe vizuri kidogo kidogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa walipoumbwa ile sura ya kwanza waliumbwa kama wana wa ufalme. Sura ya pili ilibidi wadhihirishwe kimwili wakiwa na anointing ya ufalme. Shetani alipowaona kwenye ile bustani ya Eden, alipowaangalia aliona ufalme wa Mungu uko ndani yao. Ufalme upo ndani ya Adam, uko ndani ya Hawa.